Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Na tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Hofu ya wanawake wajawazito kujifungulia njiani kwa sababu ya ubovu wa barabara inayopita katika kata ya Kisutu wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, wananchi wameiomba serikali kutengeneza miundombinu hiyo. Wananchi hao wamesema kuwa ni muhimu kwani barabara hiyo imezungukwa na hospitali ya wilaya na mbele zaidi zipo shule zinazotumiwa na watoto wengi, na pindi zinaponyesha mvua barabara hiyo huwa inapitika kwa shida zaidi.
Shida yetu kubwa hapa ni barabara. Hii barabara inabeba vitongoji vitano. Tukienda kutokea nyuma niliko huku ninakoelekea nyuma, kuna hospitali kubwa ya wilaya. Tukienda huku mbele huku kuna hospitali nani, kuna shule za Kingani, Igo na shule nyingine zisizokuwa za serikali. Shida yetu hapa, watoto wanapoenda shuleni, barabara mbovu.
Kwa kweli changamoto ya barabara ipo ya muda mrefu sana. Kila tukipambana tukiomba barabara mara mbele zinakuja kesho zinakuja, lakini mara zimehamishwa, yani imekuwa vurugu vurugu. Kwa hiyo miundombinu ya barabara kiwastani Kisutu ni mbovu zote barabara, hakuna hata barabara moja inasema ina kiwango cha lami.
Kuna mradi wa Benki ya Dunia ya kuzishughulikia barabara. Huu mradi wenzetu wote barabara, mradi huu tumeitwa kwenye kikao unahusu kata tatu ambazo ni Magomeni, Dunda na Kisutu. Lakini wenzetu mpaka sasa ukitembea kule mitaani barabara zishaanza kutengenezwa.
Na tuendelee na Kurasa. Baadhi ya wafanyabiashara katika kituo cha daladala cha Kawe Mzimuni jijini Dar es Salaam wamelalamikia ukosefu wa huduma ya vyoo pamoja na idadi kubwa ya watu wengi kutumia kituo hicho. Wameeleza kuwa watu wengi wakibanwa na haja wanashindwa kupata huduma ya vyoo, jambo ambalo linasababisha uchafu katika eneo hilo la biashara.
Kuna wanawake hapa wanafanya biashara, kuna vijana kama mimi tunafanya biashara, kuna makondakta na madereva kama sisi tunafanya biashara hapa. Kuna muda mwingine tunaenda kule mapolini kujisaidia. Sasa imagine mimi mtoto wa kiume sawa, au mtoto wa kike anaenda na maji pale, anajisaidia, mtu anaenda tu anajisaidia hapa, anarudi tena na kuja hapa kutufungia chakula, inakuwa sio ukamu.
Huduma ya choo kule pembeni kule vipo vyoo mbadala kama kule kwa majirani kule kuna vyoo vya kulipia kama kule Sheli mbele kule kanisani vyoo vipo vya kulipia. Lakini kwa hapa stendi yetu kuhusu yani kama choo kwa ajili ya huduma ya wafanya ya changamoto za stendi hapa madaladala, fanya biashara nini, kwa choo cha haja kubwa hapa hamna. Kipo choo cha haja ndogo.
Adha kubwa tunakutana nayo hapa stendi wakati mvua ikinyesha, panakuwa yani hapana haja kuwa stendi. Yani panakuwa ovyo ovyo sana. Si yani naweza kama dampo vile. Na vyoo viko hapa ni vya mtu binafsi. Kama unavyoviona viko pale ni vyoo vitatu, viko vinne pale vya mtu binafsi. Mtu ukifika pale unalipia 300 ndio unajisaidia. Ni haja ndogo tu. Haja kubwa unavuka ng'ambo ya barabara.
Na tumalizie Kurasa kwa hili. Changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama imebaki kuwa historia katika kijiji cha Nundwe kilichopo wilaya Nkasi mkoani Rukwa baada ya serikali kuwachimbia kisima ambapo kwa sasa wananchi wanapata maji ya uhakika. Hapo awali wakazi wa kijiji hicho walikuwa wakipata shida ya upatikanaji wa maji hasa wanawake na watoto, hali iliyokuwa ikihatarisha afya na ustawi wa jamii hiyo.
Kwa kweli ninachoweza kumwambia huyu mama, kwanza ninamshukuru kwa kupata hiki kisima kuanzia mwezi wa 5 mpaka sasa. Hayo maji tunayanywa na ni mazuri.
Na mpaka sasa walipotuletea maji, mpaka saa hizi kwa kweli usumbufu wa maji hatuna.
Mradi huu wa kisima ni miongoni mwa miradi takriban visima 900 vitakavyochimbwa nchini kote.
Nafikiri lita 20 katika vijiji vingine unalipia shilingi 50. Zile zinakuwa na kamati ya maji, zinafunguliwa akaunti ili mradi huu ukipata matatizo madogo madogo ya kawaida, mradi uweze kujiendesha wenyewe.
Na tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kunani? Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa siku hii ya leo, mimi naitwa Abel Kilumbu. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.